Atanipa hela nyingi zaidi. Matokeo sasa anapewa mtu asiyekuwa Muislamu, baada ya miaka 4 5 tayari nafunguliwa baa, sehemu ambayo alikuwa akisujudiwa Mwenyezi Mungu mle ndani, sehemu ambayo watu walikuwa wakivuta tasbihi, sehemu ambayo watu walinyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu dua, sasa inageuzwa sehemu ya danguro na uzinzi kwa sababu ya tamaa ndogo. Hebu Waislamu tubadilike jamani, tubadilikeni. Tunashindiwa nini leo? Unaenda kumpa faida mtu asiyekuwa Muislamu, alafu anarudi kuupiga vita Uislamu. Waislamu tunatakiwa tuwe na mipaka. Shida yako wewe ipeleke kwa ndugu yako Muislamu, na Muislamu mwenzako alete shida yake kwako. Mmeshindwa wote wawili, basi nendeni kwa viongozi muangalie namna ya kuyatatua. Leo hii tukisema wengine tunaonekanaga vidomodomo. Unakuta kina mama wa Kiislamu mwezi wa Ramadhani wanaenda wanaomba futari mpaka maduka ya Wachaga. Futari, nimeingia futari. Wewe huyu Mchaga anajua wapi habari ya futari? Na swaumu yako wewe inamuhusu nini? Kwa nini unatafuta sababu ya Uislamu kutukanwa? Kwa nini utafute sababu? Wewe watu wamekaa na shari zao huko pembeni, wewe unaenda kuzifata huko huko, unaenda kusababisha mashehe watukanwe, Waislamu watukanwe kwa sababu ya upuuzi wako wewe. Sasa unakuta kwenye hayo wanasema Waswahili, kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, na wengine wasiokuwa Waislamu wanavaa na wao ushungi, wanajifunika vizuri na wao futari, futari inakuwa dili. Kwa nini Waislamu tunakuwa na udhaifu huu? Tunao udhaifu huu kwa sababu hatuna namna ya kujisaidia wenyewe, hatuna. Sasa tuanze mpango wa kusaidiana sisi wenyewe. Inshallah tukimaliza misikiti ikaisha, tukaona hatuna shida ya misikiti, basi mashehe watatuambia kingine cha kufanya, lakini sio mwisho, ni mwanzo. Ni mwanzo huu, sio mwisho. Hiyo hiyo 2000 yetu hiyo hiyo tutakwenda. Story ile ya mchele ile naikumbuka? Naikumbuka. Kina mama mnaikumbuka? Story ile ya mchele, tutakusanya tonge tonge, tutafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Siku akituchukua waliobaki wataendelea inshallah. Nisiseme mengi sana sasa, ngoja nimuombe kwanza ushauri Sheikh wangu, nianzie wapi?
Niishie hapa.